Mmoja mpigaji kelele kweli, tulipojaribu kutrap zile simu zake, kila siku anaandika mpaka message kwa Mwanyika, nataka data hii, nataka data hii. Tulipopata print out, that's the government. Unamwangalia tu. Nilipokuwa nikizungumza ndugu zangu kwamba hii ni vita ya uchumi, na vita ya uchumi ni mbaya kuliko vita ya kawaida. Vita ya kawaida adui unamuona, na saa nyingine msaliti anapowasaliti mkiwa kwenye vita ya kawaida, maaskari wanajua kazi yao huwa wanafanya nini. Huwezi ukawa msaliti alafu ukawa ukasurvive tu. Lakini kwenye vita ya uchumi wasaliti huwa wanasurvive tu. Ni nani ambaye angeweza akasimama akafurahi kwa vitendo hivi tunavyofaniziwa na bado akacelebrate wakati watoto wetu wanakufa njaa kule, watu hawana vyakula, saa nyingine hawana maji, mahospitali hawana madawa, usafiri ni shida, tunafukuzana na watoto maskini kuwaomba kodi. Hii kodi ambayo iko pale tumepewa na Mungu hatuishughulikii. Ni unyama. Na kama ni dhambi, hii ni dhambi kubwa.
Asante mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo akipokea ripoti ya pili kuhusiana na mchanga wa madini maarufu kama makinikia. Mpaka mimi mwenyewe Kiswahili chake kinakuwa kigumu. Naitwa Belinda Semtandi na kualika katika mjadala wetu. Hii ni pamoja tukiunganisha na uchambuzi wa bajeti kuu ya mwaka 2017/18 kule mjini Dodoma, makao makuu ya nchi, ikiwa inajadiliwa na leo kambi rasmi ya upinzani pia ikiwasilisha bajeti yake ya makadirio ya trilioni 29, na huku bajeti kuu ya serikali ikiwa trilioni 31.7. Na kwa uchambuzi huu wa bajeti na tulichomsikia rais, ni moja kati ya makusanyo ya uchumi itakayowezesha kupatikana kwa bajeti ambayo itatuwezesha sisi kufanya masuala ya maendeleo mbalimbali kama nchi. Tukaona tuchukue sehemu hicho cha rais ambacho amegusia wananchi wadogo kukusanywa kodi wakati wakubwa wakiachiwa kimtindo mtindo. Niko na mchambuzi wa masuala ya tafiti na sera hapa nchini Tanzania, Bwana Makumba Mwemezi. Tayari niko naye humu ndani. Tuanze kuangazia bajeti kuu kwa vipaumbele vyake, na wewe mwananchi utashiriki na sisi kwa nambari ya simu pamoja na katika ukurasa wetu wa Facebook eatv.tv. Karibu.
Asante sana.
Karibu mara nyingine.
Asante sana.
Nimeonyesha dole watu watasema inakuwaje. Hii ni mheshimiwa wa awamu ya tatu alikuwa anapenda sana.
Na
Inamaanisha poa, inamaanisha maana nyingi sana. Karibu sana.
asante
Na tukimsikiliza Mheshimiwa Rais hapa, kabla tujaenda pia katika uchambuzi wa bajeti, ingawaji hii ni moja ya chanzo cha ukusanyaji wa mapato, kwamba tunaenda kwa kukusanya kodi kwa watu wadogo zaidi, na hasa tunagombana wafanya biashara na watu wadogo ndo hao, lakini tunasahau wale wafanyabiashara wakubwa, inaonekana kama wameachiwa mianya hivi. Kwako kama mchambuzi wa tafiti na sera, imekaa vipi hii?
sana. Nia ya rais ni njema na ukusanyaji wa kodi kama vyanzo vya mapato hapa nchini umekuwa na mashaka kwa muda mrefu. Kumekuwa na malalamiko hasa kuhusu ni vyanzo gani vya kodi tunakusanya, wakina nani wanatoa kodi zaidi, kodi ambayo inakwenda kuhudumia jamii nzima. Na ni kweli sheria zetu, kanuni zimekuwa zikiacha mianya mingi kwa wafanyabiashara au wawekezaji wakubwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo imeacha walipaji wa kodi ni wale ambao wanaweza wakafikiwa kirahisi, hasa wananchi wa kawaida, hasa wafanyakazi, mimi na wewe ambao tuko kwenye sekta ambazo ni ngumu sana kukwepa. Na baada ya kutambulisha kwa ile inaitwa VAT, mlaji wa bidhaa akawa anatozwa moja kwa moja. Kwa hiyo ikawa inaumiza zaidi watu ambao ni wadogo, makampuni, maeneo kama haya madini, maeneo kama utalii yamekuwa na mianya ambayo kwa njia moja ama nyingine ukusanyaji wa kodi kutoka kule unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo ni nia njema kama itatiliwa mkazo, na Wakaenda kuangalia mianya iliyopo, kwa sababu mianya sio kwa wakwepaji, mianya ni kwenye sheria zetu, kanuni zetu na wasimamizi wa hizo sheria. Kwa nia ni njema, ifikiwe tu na kuwe na nia ya dhati ya kuweza kuambukiza watu wote na wasimamizi kuwa na mwelekeo huo.
Asante Bwana Mwemezi, lakini tukirudi sasa katika bajeti yetu ambayo Ijumaa imewasilishwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mpango, jina lake na hii wizara vinachanganyaga.
Yeah. Mpango. Yeah, Mheshimiwa Mpango, Dr. Vinafanana sana. Dr. Philip Mpango.
Philip Mpango amewasilisha bajeti pale, lakini leo wapinzani wamewasilisha pia bajeti yao. Tukiangalia vipaumbele, na mimi nimejaribu kupitia pia vipaumbele vya jumuiya zingine za Afrika Mashariki. Katika moja ya vipaumbele vyao miundombinu ipo, lakini wameweka swala la kilimo pia lipo. Lakini katika vipaumbele vyetu tumeona kuna reli, kuna masuala ya makaa ya mawe, uimarishaji, kilimo hakikuguswa. Hebu tuelezee kwa mwananchi aweze kuelewa hivi vipaumbele, kilimo kikiwa hakiko katika bajeti hii kama kipaumbele, tutafikia wapi katika Tanzania ya viwanda?
Upangaji wa bajeti lazima mwananchi aelewe. Upangaji wa bajeti unategemea mambo mengi, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinasukuma mara nyingi serikali zetu ni nia ya ile serikali, nia yake nini falsafa yake, inataka kuelekea wapi. Na tumeona serikali ya awamu ya tano imejipambanua kwamba inataka kujenga uchumi wa viwanda. Hiyo ndo focus, huo ndo mwelekeo wake toka awali, na hatushangazwi kuona kiwango au kipaumbele kinaelekezwa kwenye maeneo ambayo kwa mtazamo wa serikali yataweza kuinua sekta ya viwanda. Wanaongelea usafirishaji kama reli kwa sababu una mahusiano na ukuzaji wa viwanda, kuhamisha bidhaa kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kuhamisha hizo malighafi na vitu vingine, na kusafirisha hata zile bidhaa ambazo zinazalishwa na viwanda na vitu vingine. Sekta kama ya nishati imetiwa kipaumbele, ambao tunaona ni nguvu ya kusukuma hivi viwanda viweze kukua. Maeneo kama makaa ya mawe ni nishati ambayo inaweza ikaleta ikasababisha viwanda hivi vijiendeshe. Lakini ni kweli katika upangaji, katika sera, kitu ambacho kinapaswa kuzingatiwa ni kipaumbele cha umma. Unajua sera tafsiri yake ni mipango ya serikali dhidi ya matatizo au changamoto ambazo umma unafikiri kwamba ni changamoto. Kwa vipaumbele vinapaswa kuakisi mahitaji ya jamii. Na kama unavyosema, lazima tufanye uchambuzi tuone jamii yetu ni ya namna gani, ni kitu gani ambacho kinapaswa kuanza kabla ya kingine. Kwa mfano, ukiangalia takwimu, na mpaka sasa nafikiri ziko hivyo kutoka sensa iliyopita, tuna jamii ambayo asilimia takriban 60 hawa ni vijana wa umri wa kwenda ama shule ama vyuoni. Kwa tutegemea kama uko na jamii ambayo ina population yenye watu asilimia 60 ya kwenda shule na vyuo, tegemea kipaumbele chako kianzie kwenye elimu na kionekane wazi kwamba unapeleka kiasi gani kwenye elimu. Lakini una asilimia 70 mpaka 80 ya wananchi wako wanategemea kilimo. Kwa tutegemea tuone kwamba kipaumbele chako pengine cha pili au cha kwanza ni kilimo. Na kilimo tunachoongelea sio hiki kidogo, ni kilimo ambacho kinaweza kusukumwa na serikali cha kibiashara.
Cha kibiashara
Ndiyo tumeona kuna eneo limeguswa kuhusu kupunguzwa kwa mfano ushuru kwa usafirishaji wa mazao kutoka shambani kwa wale
wa mazao, wakulima watakuwa wadogo, kwa sababu kama tani moja ni wakulima wadogo
wakulima wadogo wadogo, tani moja ya chini. Lakini yani wazo zuri na ni kwa kweli litatoa hamasa kwa wakulima wadogo ambao pengine wana mashamba madogo, wanaweza kuhamisha ile, naam, kupeleka sehemu ambako kuna soko pengine.
kwa baskeli,
Naam, lakini hii bajeti ina maeneo ambayo lazima uyaangalie kwa umakini. Tutakuja kuliongelea nafikiri ile eneo kwa mfano la tozo iliongezwa kwenye mafuta kutokana na kuondolewa kwa ile gharama ya road license.
road license, yes,
Naam, na hii inakwenda kuathiri mpaka hawa wakulima. Kwa kimsingi ukija kufanya uchambuzi, tutaielezea hapo baadaye, unaona kwamba wamepoteza badala ya kugain. Sekta ya kilimo inapoteza zaidi badala ya kugain kwenye hii, kwa sababu unapoongeza kwenye mafuta, hata ule uboreshaji wa usafirishaji wa reli unakuwa una maana, kwa sababu gharama imeongezeka kwenye mafuta. Kimsingi gharama za usafirishaji wa mazao zitaongezeka kwa msingi wa namna hiyo.
kwa msingi wa namna hiyo.
Na hapo hapo tukiwa tumekazia kati ya tukirudi sasa kwa Mheshimiwa Waziri katika vitu ambavyo niliona wakifurahi wabunge, sio wabunge tu, mimi nilikuwa huku nje, niko Dar es Salaam, lakini watu wakizungumza kwamba road license ulioizungumza kwamba imeondolewa inatoa nafuu, lakini bado mimi nikawa najaribu kufuatilia katika taarifa mbalimbali, hata mitandao ya kijamii, imeonekana watu kuna wengine wakichambua zaidi na kusema kwamba hiyo shilingi 40 iliongezwa kwenye mafuta, ukitumia kila siku kama unatumia lita nyingi itakupeleka kubaya.
Naam, naam. Naam, naam.
Lakini kuna mtu mwingine wa bodaboda anatumia lita 6, kuna mmoja aliojiwa, kwa hiyo yake shilingi 40 ukiangalia na road license aliyokuwa anailipa imezidi, yani ni road license kwake ilikuwa mara mbili, kwa hiyo imemsaidia.
Naam. Chache. Ni nafuu.
Kwa uchambuzi huu, je, ni ibaki kama ilivyo kama mchambuzi wa sera na tafiti ama tufanye nini?
Kihistoria kodi haifurahiwi sana.
Okay.
Kwa hiyo jamii za kimataifa na hata nchini kwetu watoza kodi, hasa serikali inajitahidi kutafuta aina za kodi ambazo si sumbufu, hazionekani kuwasumbua watu. Na moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa yanasumbua watu ni hii kodi ya road license ambayo inasema. Kwa hiyo kuondolewa kwake ndiko kulikopelekea makofi, kwa sababu watu wanajihisi, hasa wale wamiliki wa hivi vyombo, wameondolewa ule usumbufu. Kwa hiyo ilikuwa sahihi watu kupiga makofi na kufurahia, kwa sababu kukusanya ile fedha kwa mwaka na kupeleka kila mwaka watu wanaona kama, lakini haikuondolewa moja kwa moja, imehamishwa, imepelekwa eneo ambalo hautahisi huo usumbufu, eneo la mafuta.
Kifo cha wengi harusi
Sasa eneo la mafuta athari yake ni nini? Mwanzoni wakati unatoza road license, ile ada ya mwaka, walikuwa wenye vyombo hivi ndivyo ndio wanaolipa. Lakini kwa sasa unapoiweka kwenye mafuta, hatalipa mwenye chombo peke yake, atalipa na mwananchi wa kawaida anayetumia petroli kwa matumizi yake mengine, atalipa mwananchi wa kawaida anayetumia mashine labda pengine kama itakuwepo ya kutumia kumwagilizia.
ya kumwagilizia
Lakini sio hivyo tu, hawa wamiliki wa magari ambao wanatumia hasa haya yanayosafirisha watu, itabidi kuongeza nauli.
nauli
Kwa hiyo isivyokuwa moja kwa moja, unakuta watu wote wanachangia, mwenye gari na asiyekuwa na gari anachangia ile gharama, wanagawana ile gharama ya road license ya watu wenye magari. Lakini calculation ndo kama hiyo kwa watu ambao hawatumii gari mara kwa mara au wanatumia kiwango kidogo cha mafuta. Kwa mfano mimi kwa siku natumia lita 5. Lita 5 mara 40 ambayo ni kwa siku unapata kama shilingi ngapi?
almost 200, yes.
200 nafikiri. 200 kwa mwezi sio hela nyingi. Kwa hiyo utakuta mimi nilikuwa nalipa 200,000 na nafuu kwa mwezi.
Una nafuu zaidi
Lakini kuna hawa ambao wanatumia labda lita 100 kwa siku.
mtu anayetoka hapa kwenda Mpanda
Hapana, kwenda Mpanda na kwenda Mwanza, lita 100 kwa siku. Lita 100 au tufanye 100 ambao ni ndogo, ambao utaiona huyu akitumia kwa siku lita 100 mara 40 unaongelea shilingi 4,000 kwa mfano.
au lita 400 500 wengine,
4,000 unazidisha mara 30 ambao ni kwa siku, unapata kama shilingi ngapi? Kwa hiyo unakuta kwa mwaka anaweza kuzidi ile 200,000 300,000 aliyokuwa anaitoa kwa mwaka mmoja.
hela nyingi. Kwa hiyo bora tushie maumivu bwana.
Pengine. Kwa hiyo hizo ndio athari.
Asante Bwana Makumba Mwezi kwa uchambuzi huu kwa sasa. Lakini mtazamaji, kumbuka tu unaweza ukatupigia nambari ya simu, tutaiweka hapo baada ya mapumziko haya, tutaiweka nambari ya simu katika runinga yako, napo utatupigia simu uweze kuchangia na sisi. Lakini usisahau nitasoma comment yako katika ukurasa wetu wa Facebook eatv.tv. Na kikubwa tumeongelea kuhusiana na uchambuzi wa bajeti kuu 2017/18. Niko na mchambuzi wangu tatueleza, umeperuzi wapinzani wana vipaumbele gani ambavyo ukiviangalia vikioana na vya serikali tunapiga maendeleo.
Naam. Naam, bahati nzuri nimepata kusoma kwenye magazeti
Yeah, okay.
hotuba ya kambi rasmi ya upinzani, naona leo imebebwa na habari za makinikia.
Okay.
Lakini nimeona hata kiwango chao cha bajeti kimeshuka kidogo ukilinganisha na ile ya serikali.
Ya serikali, yes.
Serikali imepanga trilioni 31.7, almost 32, hao wameshuka chini wamekwenda trilioni 29.
31.7.
Sasa nimeona wameainisha vipaumbele vyao. Wametaja elimu, wametaja maeneo kama tourism kwa maana ya utalii, wametaja maeneo kama uvuvi, wametaja maeneo kama kilimo.
Utalii.
Ni maeneo kidogo ambayo yanaonekana yanagusa watu moja kwa moja na afya nafikiri kama sikosei. Sasa ipi ni ipi kati ya hizi mbili ni jambo ambalo linahitaji mjadala kidogo.
Okay, tuna mtazamaji wetu Ngukatishe kutokea Dodoma. Karibu sana. Okay, mtazamaji wetu nafikiri haiko sawa sawa. Akiwa sawa sawa tutatupigia nambari ya simu iko katika runinga yako. Unaweza kuchangia sisi. Ni uchambuzi wa bajeti kuu 2017/18. Uchambuzi wangu ndio
Naam, nilikuwa nasema kushuka kwa hii bajeti ya upinzani kunaweza kuwa kumepelekewa na mwenendo wa upatikanaji wa fedha ambazo serikali imekuwa ikiahidi kwamba itazipata. Unajua, mpango wa bajeti unahusisha vitu viwili. Unahusisha mtazamo wa serikali au maelezo ya serikali kwamba watakusanya wapi hizi fedha, watakusanya shilingi ngapi, watatumia shilingi ngapi. Sasa mwenendo wa ukusanyaji wa hizi fedha ambazo serikali inakuwa inaahidi zimekuwa pungufu kila mwaka. Na wakati mwingine wapinzani wana mawazo kwamba kwa nini tuendelee kuongeza kiwango cha fedha wakati uwezo wetu wa kukusanya bado ni mdogo. Kwa mfano bajeti aliyowasilisha Waziri Mpango hii ya sasa hivi imeongezeka kwa almost trilioni 3 nafikiri kutoka kipindi cha mwaka wa jana 2016 2017.
6/17.
Lakini ukiangalia mawasilisho aliyotoa Waziri Mpango kuhusu utekelezaji wa ile bajeti ya mwaka 2016 17, kwa wastani wamekusanya walau trilioni 20 peke yake kwa ajili ya matumizi yote mawili ya maendeleo pamoja na matumizi ya kawaida. Hii ni kama 70% peke yake.
Mengineyo.
Kwa unaongelea nakisi ya zaidi ya trilioni 10 ambazo haikuweza kuzikusanya. Lakini mwaka huu unasema aha, naongeza 10 nyingine. Utazitoa wapi? Ulishindwa kukusanya. Kwa hiyo tutegemea kabla wananchi hawajapiga makofi, lakini kabla pia Waziri Mpango hajashangiliwa pale, wangesema wana mipango gani ya kuweza kuziba huu mwanya wa ukusanyaji ambao limekuwa tatizo kubwa sana, kwa sababu mpaka Aprili mwaka huu, mwezi wa jana, mwezi wa 4, ni asilimia takriban 40 tu ya fedha za maendeleo ndizo ambazo zilikuwa zimekwenda. Kwa hiyo tuna upungufu wa utekelezaji wa bajeti. Hata hii miradi mikubwa ambayo sasa wanapanga kama reli na nini, tuna mashaka kwa sababu mwenendo wa ukusanyaji, wa upatikanaji wa hizi fedha umekuwa na mashaka, na inachangiwa pia na utegemezi wa hizi bajeti. Ingawa utegemezi umekuwa ukipungua, lakini bado tunaendelea kutegemea fedha za nje. Tumeona anajitahidi kidogo kwa sasa kukusanya fedha zaidi na kutegemea fedha za ndani, ambao ni jambo zuri, lakini lazima tuimarishe mifumo ya ndani ya ukusanyaji wa haya mapato. Haitaleta maana bajeti kuongezeka wakati ukusanyaji haufikii kile kiwango ambacho tunacho.
Okay, na pia tukiangalia katika bandari zetu pia bidhaa zinazozalishwa hapa ndani zimepewa kipaumbele cha kupunguziwa kodi kabisa, tuseme ile zero. Na hili kwako unalitazama vipi, na hasa kwa wazalishaji wa ndani, wajasiriamali na wakulima wa Tanzania?
Ni wazo zuri unapokuwa na nia ya kuchochea ukuaji wa viwanda na pengine unataka kuuza nje, ni lazima utengeneze mazingira mazuri kwa wazalishaji wa ndani. Usiwatoze sana ili waweze kuweza kushindana na bidhaa zinazokuja kutoka nje ambazo zinakuja kwa gharama nafuu. Nchi kama China zina teknolojia rahisi ambayo inaweza ikazalisha kitu ambacho mnazalisha nyinyi kwa bei rahisi zaidi. Pengine wana advantage ya nishati na vitu vingine kama vile pale. Kwa hiyo hizi ziweze kushindana. Tunapoelekea huku kwenye kuchochea ukuaji wa viwanda, ni muhimu sana kuangalia maeneo ambayo unaweza kupunguza sasa hizo bidhaa za ndani. Nafikiri ni hatua nzuri ambayo inapaswa kupongezwa.
Wakati pia akiwasilisha bajeti, Mheshimiwa Mpango alizungumza kwa mujibu wa taarifa kutoka TRA, biashara nyingi zinafungwa, hivyo sababu kuu zitafutwe kwa nini zinafungwa, na hata zikifungwa, wewe mfanyabiashara unatakiwa uwasiliane na TRA kuhakikisha kwamba hiyo biashara ionekane imefungwa, la sivyo kuna limbikizo la tozo ambayo serikali inachukua kutoka kwako litaendelea. Kwa uchambuzi tu, hili linawezaje, mwananchi anaweza akalielewa vipi hasa?
Ni kweli kumekuwa na hayo malalamiko kwamba biashara nyingi zinafunga, hasa zile ambazo zilikuwa zinategemea moja kwa moja expenditure ya serikali na matumizi ya serikali.
Tuna dakika moja tu. Yes.
Yaani serikali inapotumia Inapeleka fedha kwenye mzunguko wa fedha, inachochea watu wawe na uwezo wa kwenda kutumia, kununua bidhaa, kwenda kutumia hotelini na kufanya kwa zile biashara ambazo zilikuwa zinastawi kutokana na serikali kutumia fedha. Wakati huu wa serikali ya tano, serikali imerudi nyuma kwenye inabana matumizi, haitumii sana kama ilivyokuwa serikali zilizotangulia.
Zilizotangulia.
Kwa hii imesababisha kidogo watu wasiwe na uwezo wa kwenda kutumia kwenye biashara. Kwa hiyo biashara nyingine, na ukiangalia zile ambazo zinafungwa ni zile ambazo zilikuwa zinategemea zaidi huduma na hizi fedha ambazo zinatokana ama na serikali kutumia ama na wananchi kuwa na fedha kutokana na serikali kuwapa ile fedha.
Nikushukuru sana.
Naam.
Muda wetu sio rafiki, najua tungezungumza mengi na lakini tuahidi tu siku nyingine tutakualika tena.
Na
Asante sana Bwana Makumba Mwemezi, mchambuzi tafiti sera, kwa kufika. Na mtazamaji, kumbuka wiki nzima Hotmix tutakuwa tunachambua bajeti hii.
asante sana.
Leo tumeizungumza kwa ujumla wake, kesho, kesho kutwa na kuendelea, bado tutaendelea ili na wewe uweze kushirikiana na sisi. Kwa niaba ya wote walioandaa show, naitwa Belinda Sentandi. Mijadala pamoja na habari unazipata kupitia tovuti yetu eatv.tv.